Fired. Roger that. Put your hands in the air.
Yo wazee wazee wazee, naam, ni kijana wako wa nguvu kabisa katika upande wa madragon, upande wa madraga unaita mabao, wengine wanaita mabauna, wengine wanasema machombo kitchen chewe debei. Bwana, nipo hapa kwa ajili ya kupiga stori na wewe na tunakwenda kuangalia ligi ambalo lilichezwa Morogoro na mshindi akatoka Mtanga Mtangalile nambari 1. Ligi ilidhaminiwa na Dani Chaula ambapo mshindi wa kwanza alitoka na shilingi 300,000 za Kitanzania, mshindi wa pili akiondoka na 100,000, mshindi wa tatu akichukua 70,000 na mshindi wa nne akinyanyua shilingi 30,000, ambapo jumla ya udhamini wa Mr. Dani Chaula ulikuwa ni shilingi 500,000. Na siku ya ligi hiyo kulikuwa kuna ujio mzito wa Nduli Ndulima ambaye alionekanika katika viwanja hivyo vya Kimamba. Na Nduli Ndulima wengi ambapo walikuwa hawajui, kumbe alikuwa na uhusiano mkubwa na uhusiano mzuri na Mtanga Mtangalile. Walionekanika wakiwa wanakagua michezo, alionekana bwana Nduli akiwa anamsupport Mtanga Mtangalile, na inaonekana kweli support yake ilifanya kazi, na ndio maana bwana Mtanga Mtangalile akanyanyuka na ushindi wa kubeba shilingi 300,000 za Kitanzania. Na mpaka hatua za robo fainali timu zilizoingia ni bwana Nyambi ambaye bwana Nyambi alicheza na Mtanga Mtangalile, na pia bwana Aidan alicheza na Mbeya City, Messi alicheza na Aradin, lakini pia George alicheza na Gio Best. Mbeya City akatoka na ushindi wa 2-0 dhidi ya Aidan. Mtanga Mtangalile akashinda kwa ushindi wa 2-0 dhidi ya Nyambi, na bwana Messi alishinda goli 1 dhidi ya Aradini, na Gio Best akashinda ushindi wa goli 1 dhidi ya George. Na kwa maana hiyo timu ambazo zikapita hatua ya nusu fainali ikawa ni Mtanga, Mbeya City, Gio Best pamoja na Messi. Na katika hatua ya nusu fainali Mtanga alimvaa Mbeya City, lakini Messi akavaana na Gio Best. Na katika hatua ya nusu fainali Mtanga alimuua Mbeya City kwa goli 2, lakini pia Messi alimuua Gio Best, na fainali ikawa ni kati ya Mtanga dhidi ya Messi, au wengi wanamuita Messi wa Kilosa, bingwa wa Kilosa huyu.
Mwingi naujua. Kwa hiyo nilijua tu nitashinda. Na ndio maana umeona ngoma ya kwanza tu nimeanza meja na nimepata matokeo.
Bana, naona fainali unaweza kukutana kati ya Geobest au Messi. Bana, Messi katoa salamu kubwa sana kamchinja Aladini. Unachukua tahadhari gani endapo atashinda?
Kwanza kitendo tu cha kumfunga Aladini ni kama kishachokoza vita.
Ndio.
Kwa hiyo mechi yani nitahakikisha kwa hali na mali nahakikisha kabisa kwamba yani.
Au sio?
Na katika michezo 14 ya Omar John, bwana Mtanga Mtangalile akapata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Messi na kutwaa ubingwa huo. Na katika michezo 14 ya Omar John, Mtanga Mtangalile akatoka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Messi wa Kilosa na kutwaa ubingwa wa Morogoro Draft Cup. Mshindi wa pili akiwa bwana Messi, mshindi wa tatu akiibuka Mbeya City baada ya kumfunga Gio Best.
Ndio.
Kwamba wale wanachukulia tu mashindano yalikuwa wepesi, lakini kwa mimi ninavyoangalia na uwezo wa wachezaji mashindano yalikuwa magumu mno.
Ndio.
Na mimi hata mpaka nimefika hapa nimechukua mshindi wa tatu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimecheza vizuri, nimepambana mpaka nilikuwa mshindi wa tatu.
Na kwa maana hiyo Gio Best amechukua nafasi ya 4.
Mazuri.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia, na naamini yakija mengine nitafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Lakini pia siku ya Jumatatu kesho CR7 Ronaldo Scientist atacheza dhidi ya Dogo Haji bingwa wa Yombo, na Jumanne itapigwa game ya CR7 dhidi ya Dogo Jafari the Weapon. Lakini bila kusahau siku ya Jumapili ya leo kutakuwa kuna game kati ya Dogo Ali na huyo Jafari Weapon pale Msilima Arena.